Mchunguzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Cosmas Batanyika mwenye umri wa miaka 44 ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kumkutanisha na kamati inayoshughulika na masuala ya kukiri na kuomba msamaha kwa makosa ya uhujumu uchumi. Mshtakiwa Batanyika ambaye amekabiliwa na makosa ya kushawishi rushwa ya zaidi ya shilingi milioni 300, kupokea na kutakatisha dola za Kimarekani 20,000 amedai hayo baada ya wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon kudai mbele ya hakimu mfawidhi Godfrey Isaya kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba upelelezi bado haujakamilika. Baada ya kueleza hayo, mshtakiwa Batanyika ameomba mahakama hiyo kumkutanisha na kamati inayoshughulikia na kukiri na kuomba msamaha kwa makosa ya uhujumu uchumi. Akijibu hoja hiyo, wakili Simon alidai atafikisha kilio chake kwa kamati hiyo ili aweze kukutana nayo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 6 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi hiyo inadaiwa Februari 9 mwaka huu huko Upanga, mshtakiwa akiwa mwajiriwa TAKUKURU kama mchunguzi mkuu aliomba rushwa ya shilingi milioni 200 kutoka kwa Hussein Gulamal Hasham kwa lengo la kuharibu ushahidi wa tuhuma za kukwepa kodi, tuhuma zilizokuwa chini ya uchunguzi wa mwajiri wake. Ilidaiwa kuwa Februari 10 mwaka huu huko katika viwanja vya maonyesho ya biashara Sabasaba vilivyopo Temeke jijini Dar es Salaam, mshtakiwa alijipatia dola za Kimarekani 20,000 kutoka kwa Faiza Hasham kama kishawishi cha kuharibu ushahidi wa tuhuma za kukwepa kodi dhidi ya Hussein Gulamal Hasham zilizokuwa zinafanyiwa uchunguzi na TAKUKURU. Pia Februari 13 mwaka huu katika ofisi za makao makuu ya TAKUKURU, mshtakiwa akiwa mwajiriwa na mchunguzi mkuu wa TAKUKURU alishawishi rushwa ya dola 50,000 kutoka kwa Tangevelu Nalavan Var kama kishawishi cha kuharibu ushahidi wa tuhuma zilizokuwa zinamkabili za kukwepa kodi. Katika shtaka la nne inadaiwa kuwa Februari 14 mwaka huu mtawa wa Haile Selassie karibu na Mary Brown wilaya ya Kinondoni alishawishi rushwa ya dola za Kimarekani 20,000 kutoka kwa Nalavan Var kama kishawishi cha kuharibu ushahidi uliokuwa chini ya uchunguzi wake dhidi ya kukwepa kodi. Februari 10 mwaka huu eneo la Sabasaba, mshtakiwa akiwa mwajiriwa kama mchunguzi mkuu wa TAKUKURU alipokea dola za Kimarekani 20,000 wakati akijua ni zao la kutakatisha na zimetokana na rushwa. Imeendelea kudaiwa kuwa Februari 19 mwaka huu eneo la Village Supermarket katika duka la kubadilisha fedha za kigeni la Electron, mshtakiwa alibadilisha sehemu ya dola za Kimarekani 7,000 zaidi ya shilingi milioni 16.1 kati ya dola za Kimarekani 20,000 huku akijua ni zao la kosa la rushwa. Katika shtaka la saba inadaiwa kuwa Februari 19 mwaka huu eneo la Chamazi wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, mshtakiwa alinunua ardhi eneo ambalo halijapimwa lenye thamani ya shilingi milioni 15.8 huku akijua fedha hizo ni za utakatishaji na ni zao la rushwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana huko Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Naitwa Tagato James Tagato na hii ni Daily News Digital.